Bismillah wala isti'ana illa bih walhamdulillah wala thanaa illa alayhi ahmaduka rabbi ahmaduka rabbi kama 'allamtana an nahmad wa usalli wa sallim ala khayri khalqika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea katika surati Najm na katika aya zilizosoma juzi ya kwamba hao washirikina wakimpachikizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni watoto wake wa kike, watoto wake malaika, kama ilivyokuja katika aya 27, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha, hakika hawa ambao wasioamini siku ya akhera, kwa hivyo hawaogopi, akili zao katika dunia, wamezama katika matamanio na starehe za dunia na haki wanaoiona mbele yao, lakini hawaitaki, na kujigamba na kutafuta maneno ambayo hayana asli. Hawa alladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha, na hii ndio njia ya kudharau kabisa kwamba watoto wa Mwenyezi Mungu wawe ni malaika na malaika wenyewe wanawake, kwa wenyewe wanataka watoto wa kiume tu. Taban, kama ilivyokuja kule kwamba masanamu yao in hiya illa asma'un samaitumuha antum wa abaukum, haya ni majina tu, nyinyi ndio mlioita nyinyi na baba zenu na jadi zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakuna dalili yote wala Mwenyezi Mungu hajashusha dalili wala wahi wala kitabu chochote cha kuthibitisha hayo wanayosema wao. In yattabi'una illa dhanna, hawa hawafuati ila kudhani tu, pamoja ikiambatana wa matahwa al-anfus, na nafsi zao zinavyotamani. Na kadhalika hapa wanaendelea kuambia na malaika pia kuwaita majina ya kike. Wama lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa dhann. Imerudi tena hapa kwamba wao hawana ilmu yoyote juu haya, hawana kitabu wala chochote kilichoshuka isipokuwa ni nini? Dhanna. In yattabi'una illa dhanna, lakini dhanna na haki shatana mabainahuma, poles apart, ziko mbali mbali kabisa. Inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, haisaidii kitu, dhana haisaidii chochote mbele ya haki. Na kwa hivyo nasaha za Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake, fa'arid amman tawalla an dhikrina, jiepushe nao, kaa mbali nao hao ambao wanaopa kisogo dhikri yetu, kumbusho wetu na hii Qur'ani, hawataki kufuata maelekezo yake. Walam yurid illa alhayata dunya, lengo kubwa hawa hawataki chochote isipokuwa starehe za dunia, mataul ghurur. Haya ndiyo yaliyohangaisha na kutafuta kila njia kupinga Uislamu na kupinga dini ya haki na kukataa kumwabudu anayestahiki kuabudiwa. Kwa hivyo hawa Mwenyezi Mungu anatufichulia habari zao kwa kusema asema dhalika mablaghuhum min alilm, huu ndio mwisho wao katika kujua, katika ilmu yao. Wanataka starehe za hizo dunia tu, wao hawataki illa wala yurid illa alhayata dunia. Na hizi ndizo sababu kuanzia wakati huo na kabla hapo na mpaka kiyama saa. Sababu za wasioamini dunia, wasioamini akhera ni kutaka kukuza na kujifurahisha na kuipa umuhimu maisha ya dunia. Na maisha ya duniani haya ikiwa ndio mablaghu min alilm, wafike hivyo tu, basi Mwenyezi Mungu anajua nani anayetaka dunia na nani anayetaka akhera. Na Mwenyezi Mungu anaposema dhalika mablaghuhum min alilm, yani wao lengo lao lote la kufikia watakapofikia katika ilmu kwa ajili ya manufaa ya dunia yao. Na hili inakuwa kama kwamba wanajitengezea dunia, wanajenga dunia yao kwa kubomoa akhira yao. Wal akhiratu khairun min ad-dunya bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, wamefadhilisha maisha duniani. Wal akhiratu khairun wa abqa, na hali maisha ya akhira yani ya bora zaidi na yenye kudumu zaidi. Baada ya kusema haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema dhalika mablaghu min alilm inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Aina mbili hizi Mwenyezi Mungu anajua zaidi vizuri zaidi nani aliyepotea asitaka kufuata njia ya Allah na nani aliyechukua hidayah ya Mwenyezi Mungu wakaongoka. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna aina mbili tu za watu: waliofadhilisha dunia wakaipoteza akhira yao, na waliojitesa duniani kwa ajili ya kujenga akhira yao. Dhalika mablaghu min alilm. Na katika dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetufundisha, dua yenye kuleta maana aya hii 30, anasema wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Ewe Mola, usijalie dunia ndio kwamba jambo lilokuwa muhimu kwetu sisi tukawacha maisha kutengeneza kwa ajili ya kutengeneza amali njema kwa ajili ya akhira. La taj'al dunya akbar hammina, usifanye kwamba dunia ndio imetushughulisha sana mpaka tukasahau kujitayarisha kwa ajili ya akhira. Wala mablagha ilmina, wala usitufanye tukawa elimu yetu yote hii kwa ajili ya dunia yetu, bali iwe kwa ajili ya kutengeneza akhira yetu. Kwa hivyo aya hii ya 30, dhalika mablaghuhum min alilm, bimaana ya dua hii ni wasfa kwa makafiri. Dhalika mablaghu min alilm, kazi yote wanayofanya katika uvumbuzi wao, katika kwenda mbio, katika nini, kuendelea katika sayansi, katika field zote hii zote kwa ajili ya starehe za dunia basi, na kufikia stage ya hali ya juu kabisa katika kuishi maisha mema ya duniani. Ama akhera wameibomoa, hawaitaki kabisa, hawafanyi uchunguzi na jitihada katika kutafuta ilmu kwa ajili ya kuishi vizuri akhera. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo walivyotufundisha dini hii, dua hii kwa kusema wala taj'al dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Wala mablagha ilmina, kwa sababu makafiri dhalika mablaghu min alilm min ajli hayati dunya walaysa min ajli al-akhirah. Na kwa hivyo katika Qurani nzima ukienda utaona ziko zaidi ya aya mbili tatu yenye kusema wa huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Hapa katika Surat Najm, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada, hakika Mola wako ni mjuzi zaidi, ni mjuzi zaidi wa yule aliyepotea asiyefuata njia yake Mola, na ni mjuzi zaidi wa kujua nani aliongoka akafuata njia yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na aya hii ni sawa na kama aya nyingine ilipokuja, inna rabbaka huwa a'lamu man yudhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Adhalla an sabil, kupotea njia ya Mola sifatwe, na man ihtada au muhtadin, wale waliofuata hidayah wakaongoka wakapata pepo. Na ndio kwa maana inakuja hapo tena aya inayofuatia, walillahi ma fi samawati wa ma fi ardh, yote haya ni ya Mwenyezi Mungu yalikuwa mbinguni na akhera. Kwa hivyo aya inayofuatia 31, walillahi ma fi samawati wa ma fi ardh, ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyote vilivyokuwemo mbinguni na ardhini, vyote vyake. Hao wanakwenda mbio kwa ajili ya maisha ya dunia, ataviacha hapa, watakwenda watiwe chini ya ardhi, alafu baadaye ni hisabu kali juu yao. Ikiwa vyote vya Mwenyezi Mungu, lazima wanyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, watekeleze yale anayotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi ma fi samawati wa ma fi ardh. Kwa hivyo automatically aya inafuatia maelezo yaliyobaki kutokana na aya kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kujua waliopotea na wenye kujua walioongoka, inakuja hapa liyajzi alladhina asau bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bilhusna, ili awape jaza yao wale waliofanya uovu kwa vitendo vyao waliofanya, yani wapate moto na adhabu kali. Wayajzi alladhina a'malu wa yajzi alladhina ahsanu, Na kuwapa jazaa na kuwalipa wale waliofanya wema, walipe bilhusna, walipe pepo. Alhusna biqasdi aljanna hina. Halafu aya inayoendelea 32, aina hii waliotaja mwisho, wajzi alladhina ahsanu bilhusna, ili wapate aljannati almawa. Hawa alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam, wale ambao wanaofanya wema wakapata uongofu, isipokuwa tu binadamu ni binadamu. Alladhina yajtanibuna, wanajikinga wanajiepusha sana na kabaira alithm, na madhambi makubwa, madhambi makuu wanajikinga nayo. Walfawahisha, na vitendo vichafu kama zina na vinginevyo wanajikinga navyo. Ila isipokuwa allamam. Allamam wanasema makosa hafifu, makosa madogo madogo. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahish, hii imekuja kama kwamba ni hoja kubwa hapa kwamba kama watajikinga na alkabair, na alkabair ni madhambi makubwa, na tutasita hapa hapa kwa kuelezea haya tu kwanza, kwa sababu hili jambo muhimu sana. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahish, kama zilivyokuja aya tatu kuelezea kauli hii kabair min alkabair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hapa na ameelezea katika surati Nisa kadhalika, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahish. Katika surati Nisa tunasoma aya inasema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, ikiwa mtajikinga na kabaira, makosa makubwa makubwa, madhambi makubwa, ma tunhauna anhu, ambayo mnakatazwa msifanye, basi nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni dhambi zenu, wa nudkhilkum mudkhalan karima, yani mtatiwa peponi katika starehe na mualamu wa heshima, mkastarehe huko peponi. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mtajiepusha na kabair, yatabakia makosa madogo madogo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba kullu ibn adam khata, kila binadamu lazima afanye makosa. Makosa huwezi kujiepusha na yote, lakini khairul khata'in, na mabora walio kufanya makosa madogo madogo, at-tawwabun. Kuna kabair na kuna saghair, kabira na saghira, kosa kubwa dhambi na saghira dogo. Na hapa katumia hapa in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtajiepusha na yale makubwa ambayo mliokatazwa. Hii kabaira itakuja maelezo zaidi baadaye. Nukaffir ankum sayiatikum, haya madogo madogo mimi nabeba jukumu, nitakuondosheni kwa urahisi. Hapa ilipokuja aya hii, pia aya nyingine katika surati Shura, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahish, mambo mawili yanakwenda sambamba, madhambi makubwa makubwa na uchafu, na hasa zina. Fawahish mara nyingi imekuja bimaana biqasdi zina, lakini walosema alfawahish ghairi kwamba zina, ma qabuha wastaqbahahu annas, yale yalikuwa maovu na watu wakaona kwa ni maovu, minadhunub, katika dhambi. Kwa hivyo inaitwa fawahish, mambo yote machafu. Ila ikatumika ila hapa allamam. Allamam ni makosa madogo madogo. Hapa aya ya Surat Nisa, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, basi ina maana madogo madogo lazima yatatokezea. Allamam wamesema makosa madogo, na tutaelezea zaidi allamam. Isipokuwa moja katika sababu, kama vitabu vya alkabair vimetungwa, kitabu maarufu sana tokea karne 7 nyuma, Al-Imam Adh-Dhahabi ametunga kitabu Al-Kabair na ameeleza mengi, na pia Muhammad Abdul Wahhab ametunga kitabu, Sheikh Sharawi ana kitabu chake Al-Kabair pia ametunga. Sheikh Sharawi ameweka list ya vitu Al-Kabair karibu 39 kama sikosei, vitu 39. Adh-Dhahabi imekwenda zaidi ya 70 na alkabair. Na lamam kwamba kitabu katika vitabu kila mmoja kaeleza yake. Alkabair ni mengi, idadi yake hasa hakuna anayejua, ila ni vingi, lakini watu wametoa shurti kitu gani ni alkabair, madhambi makubwa. Kuna alosema ukijiepusha na shirki basi Mwenyezi Mungu, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi, isipokuwa mengine kuna kughufiriwa na kusamehewa. Ashirk la yughfar, haisamehe kabisa. Kwa hivyo inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ama ghairi ya shirki Mwenyezi Mungu huenda akamsamehe mtu kama tarudi kwa tauba. Na isitoshe ikiwa mtu hana hata kabira wala saghira, hana makosa, madhal hiyo shirki peke yake akbar al-kabair, top katika kabair zote na shirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na Mungu yote yule. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwa mtaka. Na ikiwa mtu hajawacha al-kabair, Mwenyezi Mungu ametoa sharti kwamba idha inijtunibat al-kabair, ikiwa mnajiepusha na kabair haya madogo madogo, mimi natakafal, nitakusameheni tu. Ikiwa mtu hajawacha kabair, kwa hivyo fakullu kabirin wa saghirin fil husban, vinaingia katika hesabu. Kwa hivyo wanaulizwa yote yanaingia katika hesabu. Kwa hivyo kama unavyoona aya hii na aya mbili nyinginezo zenye kutaja kwamba kujiepusha na kabair, kama kwamba shurut takfir as-sayiat, shuruti za kufutiwa makosa madogo madogo, ijtinabu kabair, kujiepusha na kabair. Wakasema inna kabair dhunub al-amd, kufanya maksudi makosa makubwa, basi hiyo ni maana inaitwa kabair. Kifanya jambo Mwenyezi Mungu amesema msifanye hili, mkafanya lolote alilokataza, akakaribia kwa ukali, akatoa warning, indhari, haya kwa kabair. Ama madogo yanaingia katika listi ya khata, mtu kakosa bila kujua, anisian, kasahau, amelazimishwa kufanya jambo ambalo yeye hapendi. Hadithi nafsi, mtu anakaa anafikiria maovu lakini hajafanya kitu. Hayo yote katika saghair anaandika. Na wakasema katika rai ya kutaja nini alkabair, makosa gani makubwa alkabair, wakasema kwamba alkabair hiya kullu ma yatarattabu alayhi hajjun fi dunya, jambo lolote lile ambalo ina punishment, ina adabu duniani, kata mkono, pigwa mawe, pigwa viboko, haya yote haya, kwa hivyo inakuwa min alkabair, ikiwa kulewa, ikiwa zina, ikiwa kuiba, ikiwa nini, au kuna waid, onyo kali katika Qur'ani imetaja, au katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo min alkabair, waid fi al-akhirah, kwamba akhira walahum adhabun alim. Kwa hivyo hii inakuwa katika nini, ikiwa imetaja adhab kwamba hii mtu anayefanya atapata adhabu kali, au ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kubwa juu yake, kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, au tahdid, ikiwa kuna kemeo kali, au kulaaniwa mtu au kufanya hii, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamlaani. Katika hivyo mambo haya yote yanaingia katika kabair. Onyo kali, kuna punishment, adabu, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, adhabu yake, kemeo kali, laana ya Mwenyezi Mungu, ana Allahu wal malaikatu wan nas ajma'in. Kwa hivyo haya yanakuwa nini katika jumla ya al-kabair. Alladhina yajtanibuna al-kabair, alladhina yajtanibuna kabair al-ithm, al-ithm ni dhambi, wal fawahish, na maovu yote, na hasa mstari wa mbele ni zina, illa lamam, isipokuwa lamam. Kwa nini? Kwa sababu inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Mola wako ndiye mwingi wa maghfira. Sasa wakasema illa allamam. Hii lamam sasa kitu kingine au kinahusiana na fawahish alkabair. Wakasema kwamba illa hii istithna, isipokuwa kuna munfasil na kuna muttasil. Munfasil an ile kabair, madhambi ya kabair haya isipokuwa mengine yale madogo madogo anafanya, hii inaitwa nini? Inaitwa lamam. Wengine wakasema kwamba lamam Ni ile ile alkabair alfishi, ila katika yale kabair allamam, yani kwamba mtu la yati hadhihi alkabira illa limama, yani allamam walilmam mara baada mara, halafu kisha anajuta na hajaenda kwa deep katika kufanya dhambi ile, na akawa anafanya kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba amsame kwa kosa alilofanya, al-ghufran. Hilo ndio inaingia katika nini? Inaingia katika lamam. Watu wengine wakasema kwamba illa lamam, isipokuwa nini, katika haya kabair hajafanya sana, mara moja mara mbili, halafu kajuta akatubu akawacha mbali. Wengine akasema la, lamam makosa kila binadamu anafanya kila siku. Kwa hivyo maana mbili imechukuliwa lamam, kwamba yale yale makabair, lakini hajataamak wala hajafanya kwa kuendelea nayo miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo hiyo akasema lamam inaweza kwa maana hii au maana hii. Na kadhalika min alkabair yametajwa katika hadithi mbalimbali na lamam, makosa madogo madogo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alizoeleza, au tukitazama kwanza aya ambazo Mwenyezi Mungu aliotaja kwamba tauba, kama mtu anatubu, inama tauba ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala, wale wenye kufanya maovu kwa ujinga, kwa upumbavu, kafanya makosa alafu thumma ikisha yatubuna min qarib, wanarudi mbio kwa Mola wao kwa kutubu. Faulaika yatubu Allah alayhim, Mwenyezi Mungu anasamehe. Inakuwa shetani kamjia mara moja akafanya kosa, Mwenyezi Mungu anasamehe. Wa kana Allahu aliman hakima. Lakini sasa aina ya pili ya watu ambao hawastahiki tauba, hawapati kwa Mwenyezi Mungu, walaysat taubatu lilladhina ya'maluna sayiat, wanafanya makosa we, hata idha hadhara ahadahumul mautu, ilipokuwa karibu anaona anataka kufa, qala inni tubtu al'an, anataka kutoka roho, anataka kutoka roho mimi sasa hivi, kama alivyofanya Firauni, au kanazama akasema ameamini Mungu yule alioamini Bani Israili. Al'an, sasa hivi, na hali umeasi kabla, la wallah, tutakuzamisha tukuangamize. Falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, tutakutoa iwe funzo kwa wengineo. Kwa hivyo wale wanapokuwa idha hadhara ahadahum almaut qala inni tubtu al'an, yani wamebobea katika maasi, katika kabair, sasa hivi wanataka kufa na sasa nimetubu sasa. La, wala alladhina yamutuna wa hum kufar, wala wale wenye kufa katika kufur wao, ulaika atadna lahum adhaban alima, tumeandalia adhabu kali, adhabu kali sana. Na kuna kitu kimoja maulama wamesema, as-saghir as-saghira as-saghira as-saghira, makosa madogo madogo yanafutika mbio mbio, kwenye sala, kwenye istighfar, kwenye kusoma Qurani, kwenye kutoa sadaka, kwenye kuomba dua, kwenye kufanya jambo amali njema, kusaidia watu katika jambo lote, inafuta makosa mengi madogo madogo, mengi yanapukutika pukutika. Na qiyamul layl, saum za Jumatatu, saum za Alhamis na mengineyo. Lakini wakasema saghair haya yakiwa mengi, saghira saghira yakiwa mengi inakuwa kabira kubwa, na kabira ukiliacha mbio ukaomba tauba linafutika. Ndio akasema usemi maarufu, la saghira maa atikrar wala alkabira maa istighfar, halibaki dogo dogo na huku naendelea tena na tena, tikrar, unakari una repeat na kurepeat na kurepeat, inakusanyika inakusanyika mpaka inakuwa kubwa, inakuwa min alkabair. Ndio zamani shekhe mmoja alikuwa akisema, anaambia wewe unavuta sigara wewe hujui haramu? Kaambia la, hii makruh. Unavuta sigara ngapi siku? Pakti moja tu. Sababu unavuta makruh 20 kila siku, kwa nini? Na hiyo makruh 20 bado haijawa kabira moja min alkabair. Wewe sema makruh kama unavyotaka wewe, ama sigara haram haram, kwa sababu ni madhara kwa mwili na sababu nyingi za kuonesha haramu. Lakini sasa ukitazama makruh zikiwa nyingi zinakuwa kabira, dhambi kubwa. Kwa hivyo la saghira ma tikrar wala kabira ma istighfar. Kama mtu anastaghfir akajiepusha nayo, halibaki kwa kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu analifuta. Na Hal alkabair ndio yapi? Kuna mengi yamesemwa kuhusu alkabair. Wengine wakasema alkabair mambo saba, kama ilivyokuja katika hadithi ijtanibu sab'a almubiqat, hadithi ya Mtume sasa, jiepusheni na mambo saba almubiqat, yani almuhlikat, yenye kuangamiza, yenye kuhalikisha watu. Akatajwa na mwanzo ashirku billah, top kabisa ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Halafu kaja sihr, uchawi. Halafu qatl nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuiua nafsi bila sababu yote, bila kwa haki. Halafu akli riba, kula riba. Halafu akli mali yatim, kula mali yatima. Halafu inakuja tena atawalli yaum az-zahf, katika vita mko na wenzio mkakimbia, mkawacha wenzio wanapigwa, kudhoofisha kundi la wenzio. Kwa hivyo hili ni katika alkabair. Wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, na kuwazulia uongo wanawake wema waliolewa kwa wamefanya maovu na hali hawajafanya. Kwa hivyo haya bila shaka katika mambo saba haya kwa hadithi hii wengi, na ikiwa mwanzo Imamu Dhahabi karne saba nyuma ameliweka mbele kwamba saba almubiqat, saba almuhlikat hiya saba alkabair, lakini yeye kakusanya mambo karibu 70, na 70 huwa akrabu min saba, 70 ni karibu na saba, ongeza zero tu. Hiyo ni rai. Kwa hivyo au kuchukua aya yenye kusema nini, yenye watu mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'if liman yasha. Mtu mwenye kutoa chembe moja kama chembe saba katika sumbula, na kila sumbula moja mna chembe 100 100, punje 100. Kwa hivyo thawabu zinazidi za multiply to 700 times, au wallahu yudhaif liman yasha, anaongeza atakavyo. Kwa hivyo saba aqrabu saba, wasema Imam Dhahabi kama walivyochukua kwa Ibn Abbas kwamba nini huwa aqrabu ni 70. Kwa hivyo wamezikusanya zaidi ya al-kabair 70 ndani yake. Lakini hapa tumeona matano yametajwa hapa. Lakini sasa unapoambiwa illa lamam, isipokuwa madogo madogo Mwenyezi Mungu anasamehe, au mwenye kutubu kwa yale aliyofanya. Kutokana na hadithi hii, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah, yaqul qala Allah ta'ala, ya ibni Adam, ewe binadamu, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Kila unapokaa ukaniomba mimi, ukanyenyekea, ukashikilia kuniomba kwa yale yote uliyofanya wewe, ghafartu laka ala ma kana, yote uliyofanya nimekusamehe, wala ubali wala sijali. Ya ibn Adam, law balaghat dhunubuk anana as-samaa, ikiwa zimefika kama mawingu ya mbinguni dhambi zako kwa wingi wake, thumma astaghfartani, kija ukaniomba maghfira, ghafartu laka wala ubali, ningelikusamehe yote wala sijali. Ya ibn Adam, innaka law ataitani, ibn Adamu, lau hata ungelikuja kwangu biqurabil ardhi khataya, kwa wingi wa ardhi, mambo yote yalikuwa ndani ya ardhi, basi kwa yote makosa yako, la ataituka biqurabiha maghfira, ningelikupa maghfira kwa yote yaliyofanya, kwa hivyo ningelikusamehe. Na kwa hivyo hadithi hii, ama kuhusu makosa madogo madogo, binadamu kama atasali, ile kutawadha inapukutisha madhambi, kuomba dua, kuleta rak'atain, istighfar, hayo yote katika jumla ya kuondosha madhambi. Madhambi mengi yanapukutika kwa kila amali njema unaoifanya. Makosa madogo madogo haya mwachie Mwenyezi Mungu, anayaondoa tu. Kwa hivyo inapokuja katika hadithi nyingine aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kueleza kwamba binadamu anaposali sala zake tano, halafu akasali Jumaa, ikisha akasali akafunga Ramadhani, basi ajue kwamba madhambi yake yanapukutika kwa hadithi Anaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salawatu al-khams, yani sala tano, fardhi za tano, kila fardhi ya dhuhuri, basi makosa madogo madogo uliyofanya mpaka alasiri yanapokutika, salatu al-asri baina al-asri na magharibi yanapokutika, salatu al-isha mpaka maghrib na isha kadhalika. Halafu unakuja katika madhambi mengine hayafutiki, raba yako haifuti, unakwenda katika nini? Katika salatu aljumaa. Salatu aljumaa raba yake nzito kidogo, inafuta madhambi ya wiki nzima. Kama madhambi yale mazito yameganda katika karatasi yako, basi tena ngojee raba nzito zaidi ya Ramadhani la Ramadhani. Ikiwa tena hata Ramadhani mpaka Ramadhani hajafuta makosa yako, basi hii la haifai raba ya penseli wala raba ya wino. Hii inataka lazima istighfar wa tauba kwa wingi mpaka Mwenyezi Mungu akubali kupa tauba nasuha. Salat khams wa jum'a ila jum'a wa Ramadhan ila Ramadhan mukaffirat ma bainahunna in ijtuniba al-kaba'ir, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. As-salatu khams, sala zako tano, wa jum'a ila jum'a, halafu juma mpaka juma, wa Ramadhan ila Ramadhan. Tena Ramadhan ndio kifagio maridadi cha kusafisha safisha kila kitu. Ikiwa bado zimebakia tena, basi haya yote hajawa mukaffirati ma bainahunna, baina sala na sala, baina juma na juma, baina Ramadhan na Ramadhani. Ina maana kwamba huyu mtu kazama katika kabair, kwa sababu haya yote mukaffiratin ma bainahunna idha jitana bal kabair, ikiwa mtu huyu amejiepusha na nini, na makosa makubwa makubwa. Sheikh Shahrawi rahmatullah alayhi amestaja katika kabair alizotaja taban mwanzo katika hadithi hizi na nyingi katika aya za Qur'ani waliolaaniwa wenye kufanya vitendo hivyo, ama adhabu kali na subiri au moto mkali nakuja. Kitu cha mwanzo tunasema shirk, kumua mtu bure bure, uchawi, kuacha sala, kukataa kutoa zaka, na wenye adhabu kali kwa wale wenye kukataa kutoa zaka kwa sababu ya haqullah, kufuturu maksudi mwezi Ramadhani, kula kuacha hija na ilhali mtu ana uwezo akaja akafa na uwezo anao na haja hiji, dhambi kubwa sana ile kabira. Watu wanadhara nitahiji baadaye, nitahiji baadaye, ni kosa kubwa. Mtu madha na pesa za kutosha, akiwa kijana aende tu kuwafanyia uovu wazee wawili, kuwapiga pande jamaa zako, wajomba, shangazi, nani, ndugu, zina, liwat, riba, mambo wanaofanya wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, yote, kula riba, kula mali ya yatima, kukimbia vita, ghash al-imam li raiyati, wakubwa wenye nguvu wakafanyia ghushi raia wake, takabur, kibr, kuacha ikhlas katika amali zako, kutoa ushahidi wa uongo ukamtia hasara mtu haki yake na ukampa mtu asistahiki kupata haki kwa kutoa ushahidi wa uongo, kulewa na mambo ya uchawi, yote haya, na kuwazulia wanawake wanyonge kwa wamefanya uovu ili waachwe na waume zao, kufanya khiana, kuiba katika ghanima, katika ngawira, kuiba, sarika wa kila aina ya wizi wa kisasa na kizamani. Kwa hivyo kutoa kiapo cha uongo, yamin ghamus, kula mali ya haramu, kuchukua rushwa, sema uongo kwa wingi mpaka uongo kaita taathira mbaya juu ya watu. Hakim, qadhi mwenye kutoa hukumu zake kwa maslaha yake ya kibinafsi, kufanya uchawi, uchafu wote ule, kufanya ria, kuficha ilmu usitoe, kusumbulia watu na kusengenya na mengi haya yametajwa haya. Nushuzi zauja ala zaujiha, mwanamke kuvinjari juu mwanamke kuvinjari juu ya mumewe, kutatawal, kufanya jeuri juu ya wadhaifu, kuchinja si kwa jina ya Allah, kwa ajili ya shetani au kwa ajili ya sababu yote, na mengi mengineyo, kufanya khiana. Haya ni baadhi ambayo aliotaja Sheikh Sharawi katika kitabu chake Lakini Imam Dhahabi ametaja zaidi haya tulizungumza karibu 40 nafika 39, lakini mengi mengineyo yametajwa katika vitabu mbalimbali, kitabu Kabair. Kwa hivyo kwa ufupi hii kipande cha aya tutakimaliza inshallah mara ijayo. Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira wa huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinna fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kipande cha pili cha aya katika maelezo pia natosha kwa hapa tulipofika. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.